Fanya hivi, mbona ulisema hivi? Bwana Yesu asifiwe. So tunarekebishana. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maandiko yatazungumzia habari za Mungu kukubariki na tena kutokukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Kwa hivyo usikilize vile andiko linatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kuna watu wanataka kulala mapema. Msilale mapema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuingie katika maandiko matakatifu katika Ezekieli. Ezekiel 16. 16:14. Nitaanzia 14. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitaanzia Ezekiel 16 mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiwa umepata tunaweza soma na wewe polepole tu. Nani ako na mic? Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie vile Mungu anatubariki na vile anavyotubariki. Usichukue ile ambayo inapika pika pinje. Hata ukisoma kwa mdomo tu itakuwa sawa ama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatubariki sisi, na anapotubariki sisi huwa tunafika mahali tunakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunasema asante Mungu ama tunakuja kusema hakuna asante kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ezekiel 16:13.
Ezekieli 16 mstari wa 14 inasema hivi: sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako.
Sifa zako zikaenea kwa sababu ya uzuri wako. Inamaanisha ya kwamba utasikia venye ndasema pale, Mungu ndiye anakupandisha hivyo. Wakati wewe umekuwa katika njia iliyo mzuri, ukaanza kusifiwa na dunia, ukaanza kusifiwa na watu, mambo yako mazuri, ili kila mtu akakujue wewe ni mtu mzuri, mambo ambayo unayafanya ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni andiko la Mungu linakusifia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati linakusifia wewe, hufika mahali unaanza mambo mengine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni nani anasifiwanga? Si wewe unasifiwa masaa zingine, lakini bado dunia nzima itakufanya nini? Itakusifia. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kule watakusifu, ukienda kule ni shetani watakutandika. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye mambo mazuri mabaya, hata anayefanya mabaya atasifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatasifiwa na mambo mazuri, atasifiwa na mambo mabaya. Utapata atakayesifiwa na mazuri pia atasifiwa na mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliokutia, asema Bwana Mungu.
Mungu alikutia utukufu wake ukaanza kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekuwa ukisifiwa hivyo, ukafika mahali ukafanya nini? Ukaingiza madarau fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mzuri sana, ulianza vizuri sana. Ukimwambia Baba wewe ni Mungu, unabaki kuwa Mungu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa Israeli. Ndio wakati baba huyu alikusifia, akaachilia ulimwengu mzima ukakusifia wewe. Je, baadaye ulifanya nini? Soma hapo.
Mstari wa 15 nasema hivi: lakini ulitumainia uzuri wako ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita.
Sasa inasema hivi, wakati Roho Mtakatifu alikusifia wewe, akafanya watu wakakuchua kwa mambo mazuri, ukawa mtu mzuri zaidi. Lakini wakati uliona ya kwamba umekuwa mtu mzuri, ukaanza kuona watu ni kama yale, ukaona watu ukaanza kufanya nini? Ukakaa nao ama ukatembea nao ama ukachuusa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Ukatembea na wale watu ukamsahau Mungu kwa sababu umeona ya kwamba umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi watu husema, hey, kama sio hiyo bahati yangu singefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wanapokea baraka za Mungu, after kuipokea hii baraka wanafika mahali wanasema, kama sio jasho yangu, kama sio bidii yangu, sioni kama Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iko kama unaweza kuwa unatembea ndani ya katikati ya njia, mtu ameangusha 1,000 pale, watu 10 wakapita hiyo njia, mtu wa mwisho akaokota hiyo pesa. Huyo mtu akiokota hiyo pesa, hakuna siku atasema asante Mungu. Ye ataichukua tu, atasema hey, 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 na anaweka kwa mfuko, lakini kusema tu asante hatasema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni bahati yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi Mungu husababisha mtu upitie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa wewe mwanadada, Mungu amekubariki na cheo fulani, lakini wakati umekuja ukabarikiwa, ukajifuna, ukaona uko navyo, hata mume uliolewa naye ukamwona hana chochote, ukaanza kutembea na watu wale wakubwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mali inaongezeka kwa mali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeona uko navyo, unaenda na mtu mwenye ako na Prado, lakini ambaye ako na baiskeli unamwona ni kitu kidogo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo mtu akarudi kukua nini? Kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alianza na yeye, lakini wakati aliona amefika mwisho, akaona hapa sioni kama kuna Mungu ananisaidia mimi. Hii ni bahati yangu, wacha nikaanze kutembea venye ninataka. Na sisi huwa tunakuanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakuanga hivyo sisi. Wanadada muangaliane kwa uso, tuone tu, tuangaliane tu kwa uso hivi. Wanadada peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata katika nyumba yako, huenda dada ya mke wako, mwanaume unapata 10,000, mwanadada anapata 15,000. My friend, utanyenyekea tu, lakini ukiinuka hivi atakwambia hata ninasarendisha nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na akikwambia hata mimi nasarendisha nyumba yangu, akirendisha nyumba yake, kuna mpango wa kando, atakuja usiku saa 3. Huyo ndio kahaba ambaye maandiko inazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kahaba ambaye anatembea kwa barabara tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Madarau ikaingia ukajifuna. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sijui nifanyie kwa nani ako na mke wake hapa? Wacha nifanye kisambo pole. Huyu ni mke wako, ameoleka kwako, si ni ukweli? Wakati ameoleka kwako, akakuja akapata baraka kwako, akainuka zaidi, si ni ukweli? Wakati ameinuka, amekushinda wewe kimasomo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anakushinda wewe kidogo, wewe akafanikiwa na kazi. Na wakati amefanikiwa kwa mikono yako, kiburi kafanya nini? Ikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Akakwambia wewe ukiringa na mimi, chua nitarendisha yangu. Maybe uko single room, yeye anaenda ya room 3 huko. Na akienda room ya 3, hautaenda kwake umpishie. Mwenye atampishia ni mtu mwingine mwenye ako na gari. Mali inaongezeka kwa mali. Bwana Yesu asifiwe. Hawa na dada hawa ambao wamekaa hawa, hivyo ndivyo mnafanyia wazee wenu. Maandiko ya Yesu ikanena wrong. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanadada wanaofanya kazi, inua mkono juu. Najua mtainua kwa sababu nitawasema. Inua tu mkono wako tu, sitakutaja jina. Amen. Unaona hawa wanadada sasa wenye wako na wazee wako manyumba zao. Unajua pia wako na maringo zao tu. Wako na maringo zao. Wanaume si mko hapa mnanisikia?
Yeah.
Wakiwa na kazi, kama hana kazi huyu, na kazi Mungu ndiye amembariki na hiyo kazi sasa. Kama hana kazi, atasema baba nani, umesoma huo mwaka ya mtoto? Baba nani, leo hakuna kitu fulani, lakini wacha apate kazi, we uko kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anamtuma mtoto nenda nini? Baba akupe pesa ya mboka. Na yeye pia ako na pesa yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiringa na huyu mtu sana, anakuambia ndugu zangu, ndugu yangu, ukitaka utatafuta nyumba yako, utatafuta nyumba yako. Na nita make sure shiti zangu zote za ukuta nitakwenda nazo. Kwa nini? Pesa ako na zake mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ako na pesa zake mzuri, hata yako haifikii yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati atakuja kuingia kwa nyumba yake hivi, hata wiki haitaisha. Huyo mtu mjue tu, huyo tayari ni mpango wa kando. Akiingia pale anamkamata mzee mwingine amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu hata mweka kwa Facebook umuone, lakini wataonana tu kwa nyumba na taa yao hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Tunapatana vizuri. Huyu mtu amekuwa kahaba ambaye Mungu alimbariki akajiona yeye amefika, akaachana na Mungu, akaanza njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko kama ndani ya kanisa, Mungu amekupanua mahali, amekuinua mahali, lakini wewe unaona ni bahati yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona tu ni bahati yako, umefaulu hii kitu. Wakati umefaulu unamdharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wengi tu, mmeingia mara ngapi ndani ya kanisa? Ukibarikiwa mahali pale, baada ya muda kidogo unamwacha huyo pastor. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi only kahaba wa kulambalambana na mpango wa kando, si huyo peke yake, hata anaye surura surura ovyo ovyo ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu akisikia kahaba ni kahaba yule anatembea usiku peke yake. No. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mimi venye niko hapa hivi, ninapokuwa ninafanya kinyume na Mungu na Baba amenipaka mafuta, mimi na huyo kahaba tunafanana. Bwana Yesu asifiwe. Si eti ya kwamba ni nyinyi wanadada peke yenu. Amen. Sio nyinyi peke yenu. Ikitamka kahaba, hata mwanamume huyu ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwanaume huyu ambaye tunaangaliana na yeye huyu mwinjilisti, umemwona Diana? Anaweza kuwa kahaba huyu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si eti wewe ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, angalia mahali ambapo Roho Mtakatifu amekutoa, ukakuja ukatembea kwa miguu zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umetembea kwa miguu zake, jiulize, Baba, ni wapi nimetoka na ni wapi ninaenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini sisi hatukumbuki yale ambayo Roho Mtakatifu ananena ndani mwetu. Tunakuja tunasahau ya kwamba kuna mahali Mungu anatuinua lakini hatuoni. Mara mingi tunakosa. Unaweza kuwa hata unafanya kazi unapokea pesa mingi sana, lakini hakuna kitu pesa inafanya kazi. Sijui kama kuna mtu ambaye ana kitu kama hiyo. Unapata pesa mshahara unafanya, unapata 20 huenda. Bora tu pesa ambayo hiyo pesa kitu nitafanya. Rent ya nyumba, hata shopping ya nyumba inasaulika. Bwana Yesu asifiwe. Ama unapata leo 20,000. Leo saa 3 ya asubuhi, jioni uko na 600 kwa M-Pesa. Kesho hakuna. Jiulize inaendanga wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize inaendanga wapi? Turekebishe mambo ambayo maandiko inatuambia sisi. Sisi tumekuwa watu kama tumekuwa wanafiki katika neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na mipango ambayo haifurahishi Mungu, tumekuwa na mipango ya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ikiwa ndugu huyu ako na mke wake kwa nyumba yake, utapata mpango wa kando ndiye anakula zaidi kuliko mke wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ana kahaba tofauti iko kweli? Si wote ni kahaba. Mpango wa kando, wewe kwa girlfriend huyu mpango wako wa kando, mnaenda kukula kwake nyama, na kwako kwenyewe mnaenda kukula cabbage. Unamwambia mshahara itatumwa kesho, na kumbe ilitumwa jana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba maombi haya, Tunakana spirit ya ukahaba ndani mwetu, tukisema Baba, hii spirit ambayo imenishika mimi, ninaomba uniondolee. Huenda katika ndani ya familia yetu haya madhabahu ilinena na nami pia inanisumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Watu wengi tunapotelea mahali pale sana. Siri ya kutoka katika njia ya ukahaba, siri ya kutoka katika njia mbaya, maombi, toba peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mimi na wewe nitakwambia ndugu, toka kwa ukahaba, toka kwa ukahaba, toka. Hata nikupige namna gani, kitu kitakachofanya ukombolewe, bidii yako. Hata mimi niwe mchungaji achi, niwe mchungaji achi, hata niwekele huyu mwinjilisti, pokee mafuta imwakike na nguvu zote, imwakike na nguvu zote. Ndio hiyo, ndio hiyo, received your power, your star, your miracle. Asipo yeye mwenyewe kuweka bidii hiyo, hakuna siku atapikanga kelele ndugu nini, ndege zikipita zikijua tu kuna mtu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So mambo ya kufundishana haya, tuache mambo mabaya, ni bidii yako wewe mwenyewe ufocus. Baba nakuja, Baba nimeingia, nakatai laini, Baba yule nisukumia ndani ya familia. Baba yangu baba alikuwa kahaba, mama yangu baba alikuwa kahaba, ndugu zangu baba ni kahaba baba, hiyo damu iko ndani mwangu, Baba niondolee, Baba niondolee kila madhabahu iliyonishika, Baba niondolee, Baba niondolee, e Mungu wangu, Baba niondolee. Ukiwa unamaanisha kama Mungu hakukomboi, usiaiomba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiaiomba. Wachungaji waka hapa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikiwa na wachokosa hawa wachungaji, mi sijui, lakini naelewa mimi ya kwamba wakati ninapokataza huyu dada usifuate hii njia, akikosa kuifuata na aweke bidii, atainuliwa zaidi. Lakini nikimwambia yeye anafanya mambo yake, baadaye atajionea yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe uko aina namna gani, hata kama uko aje, bidii yako hiyo tu itakubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapatana vizuri? Bidii ambayo iko ndani mwako itakubeba. Na Yesu akasema kila ambacho unahitaji ndani ya moyo wako atakupea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya.
Amen.
So tafadhali, hayo maandiko inakufundisha ikisema ya kwamba Mungu alimbariki, akajiona amebarikiwa zaidi na akamwacha Mungu, akaanza njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunapatana vizuri? Hebu twende Methali. Kuna mahali ambapo nataka kuzungumza nanyi na tukaweze kuelewa vizuri. Methali 14.
Sema hivi, kila mwanamke aliye na hekima.